Wadau, before to get into our beautiful story today, nataka leo tupige story differently. Juu nimerealize ni kama huwa na overload na a lot of information once, mnaenda kuchokea kwa njia juu hatuna maybe editors wa ku create visualizers zenye mnaweza kuwa mna flow na story venye inafaa kuwa na flow, unaona? So nataka ikuwe more interactive hii story, unaona? So hint ni huyu msee ni songwriter, ni communicator fulani mwenye ana communicate a lot of things kwa society, unaona? So sawa, nitaanza kwa kuambia jina yake, si ndio? And then tutam break down slowly by slowly ndio usifeel ni kama ni kitu ina ni story tu, any other story behind your television ama your mobile phones. So jina ya mtu tunaongelea leo anaitwa Dr. Remmy Ongala. So for so many of you wenye mnajua Dr. Remmy Ongala iko fiti, but pia kama hamjui Dr. Remmy Ongala ndo maana tuko hapa, si ndio? So Dr. Remmy Ongala, nataka tuanzie from an interesting part about his story, unacheki. So kuna hii time fulani yenye Tanzania ilikuwa ina reintroduce Miss Tanzania, unaona? Na Dr. Remmy Ongala definitely alikuanga so sarcastic at some point. Yeye aka come up na idea yake yenye ilikuwa bit cheeky, akasema wacha niende ni introduce competition ya like the ugliest man in Tanzania, nione like tu aquench tu ego yake, unaona. So usikiwa dau msee akaenda ka create competition akijua like manze jo yeye ni nini sura mbaya. By the way, Remmy Ongala alikuanga na nickname, alikuanga anamuita sura mbaya, unaona. So venye aliweka hii competition manze jo wadau, usikii watu walikaa wako na sura personal hadi kumshinda. So Remmy Ongala akasema wait a minute man, nilikuwa nadhania like mi ndo the ugliest person manze jo kuwahi ever exist, lakini like nimerealize si hivyo juu so many sources zina indicate that Remmy Ongala alishinda hiyo competition, wengine wanasema like alikuwa runners up. So wadau, that's the kind of person mwenye tunamwongelea leo, unaona. So wadau, Remmy Ongala ni msee mwenye like alikuwa pia a bit charismatic kwa wase wenye like wangeweza taka kujua more of his personality, unaona. So huyu msee akizaliwa alikuanga na vako za like apendi manywele zake juu huyu msee pia another part ya hii story before tuendelee kuingia deeper, Remmy Ongala inasemekana akizaliwa alikuwa na meno mbili. Umeona, alizaliwa na meno mbili. So wadau bana, mtoto amezaliwa na meno mbili, tuseme ni people itakaa ni kama like ni a strange thing. Like hadi hata wewe kama mzazi umezaa mtu na meno mbili mazee itakuwaje? Unaona? But again, mama ya Remmy Ongala before azae Remmy Ongala alikuanga like amekuwa na inaitwanga aje miscarriage kama mbili. Unaona? So mtoi wa kwanza alishika ball nini nini ikaenda ikafika mahali akatoka. Tena wa pili akashika ball ikaenda enda nini nini akatoka. So hii kitu ilikuwa ime piss off mama ya Remmy Ongala ile deadly, akasema manze jo nitafanya nini? So usikii wadau, hapo ndo penye mama Remmy Ongala akaenda straight kwa natural doctors, wale wanaitwanga aje the natural doctors, wale waganga wa kienyeji. Akamshow aje, manze mkuu, mimi naona ni kama like nahitaji mtoi but deep down nikishika ball mtoi anatoka, nikishika ball mtoi anatoka, so hainikalii picha fiti, nitafanya aje? So akampatia mavenye ya mavitu anafaa kufanya. Huyo daktari alipatia mama Remmy Ongala instructions. After Remmy Ongala, mama Remmy Ongala amepatiwa instructions, hivyo si ndiye akaenda akaconceive ball ya Remmy Ongala. Na one of the instructions wadau, inasemekananga ni ati wakati angezaliwa hangefaa kushave nywele yake like in his entire life, unaona. So hivyo ndo venye usikii wadau, unaona hizo typical hizo nywele za Remmy Ongala ni nywele zake kutoka akiwa mtoi like mdogo hivi, his first, kutoka nywele yake ya kwanza hadi venye aliamuanga kuzikata, unaona. So that's the kind of general perspective ya Remmy Ongala, unaona. So nataka like now sasa tuende at least now straight into the story, kwa sababu ama before tuingie again as well kwa story, acha ni tumwangalie from a perspective ya do you know his songs, unaona. Okay, so some of his songs ni kama gani? One yenye mimi nakumbuka hii time nikigrowing up, kila time mainstream media zilikuwa zinapenda kuweka hizi ngoma, unaona.
So wadau, usikii, it reached a point yenye nikakuwa familiar hadi na ngoma za Remmy Ongala, but sikuwa hadi namjua. Mi nilikuwa najua tu audio za ngoma, lakini sijui Remmy Ongala ni nani until venye hadi manze jo nimekuwa msee mbigi ndo nika understand, okay, so kumbe huyu ndo Remmy Ongala, unacheki. So there is a time ilikuwanga tu kikanga majioni jioni hivi, alafu mainstream media kama Citizen TV na I think KBC walikuwanga wakipendanga kuleta zile matangazo za vifo. Ulikuwanga unasikia wanaweka hii ngoma fulani inasema, "Kifo, kifo, kifo hakina huruma tiririririririri." So I think hiyo mnaijua. Alafu ngoma ingine ni kama "Kipenda roho, kipenda roho hali nyama mbichi, sijui ati akikula akipenda anapenda." By now unajua mnajua hizo ngoma. And as well, hebu mtuambie nyinyi ngoma gani za Remmy Ongala hapo kwa comment section mnajua. Nataka nimewambia hii kitu itaanza kuwa interactive, unaona? So Remmy Ongala ngoma yake ingine yenye pia iko fiti ni "Mziki Asili Yake Wapi". Zinakaa old school lakini ni mangoma zilikuwa zinatufanya, zilikuwa zinatusukumianga time manze. So by now najua mnajua sasa tunaongelea nani. That's the guy we are talking about. Unaona? So wadau, now let's dig now penye hii story yote ilianzia, unacheki. So wadau, Remmy Ongala alikuwa born in 1947. In 1947, hiyo time nchi yao ilikuwa inaitwa the Belgian Congo, the Belgium Congo, unaona? But currently ikakuwa ni renamed into Democratic Republic of Congo. By now unajua mnajua hiyo nchi iko pande gani za Afrika, unaona? So wadau, wakati Remmy Ongala amekuwa born, usikii anakuwa born in a family yenye iko mambo na muziki si ati ni kitu mgeni, unaona? Baba Remmy Ongala alikuwa musician. So huyu mzee anaanza kugrow at an early stage, anakuwa introduced into music, unacheki. So slowly by slowly jamaa akajua, ah, makaa ngoma ni ndo hakuna ubaya, unacheki. So usikii wadau, but kitu unfortunate ina come tena again pia ina happen kwa life ya Remmy Ongala. By the time Remmy Ongala alikuwa anafika 9 years old, mama yake na mzangala walikuwa washanyuria, walikuwa wamepass, walikuwa wamededi yani. So wadau, ukiwa na 9 years alafu wewe ndo mkubwa, si nimewakumbusha like Remmy Ongala wale siblings wenye walikuwa wamezaliwa mbele yake walikuwa washadedi wote. So ina happen that huyu msee yeye ndo msee mkubwa at 9 years. Wadau, at 9 years niambie life inakufunza nini manze jo, kaa inakuchukulia wazazi wote. So usikii msee hapa ikabidi manze jo aanze kujituma at that tender age, lakini juu alikuwa anajua some part of music, usikii wadau, huyu msee akaanza zile vako za like anaenda kwa musical band zenye zilikuwa around Congo hiyo time, na hiyo time kulikuwanga na rumba music ndio ilikuwa imeanza kusurface, unaona, ilikuwa sasa imeanza ku come up strongly, rumba music na sukusa ama sijui sokosu music. So baba ya Remmy Ongala alikuwanga ametengenezanga band fulani ilikuwanga inaitwanga Orchestra Band, Orchestra Matimila Band I think. Yeah. So usikii wadau, hapo ndo penye Remmy Ongala ilibidi manze jo at young age akaanza kujoin, akaanza kuwapigianga tu drums, unaona ile kupiga ngoma normally, alafu akaanza kujifunza ilikuwa kupiga ngoma na something else, ngoma na sikumbuki zile kupiga mavitu kama manyanga hivi. So hiyo ndio kitu yenye Remmy Ongala akaanza kulearn fiti pole pole. By the time alikuwa anaanza kugrow, akianza kufika ma 14, anakuwa teen, Remmy Ongala akajua like manze hiyo tu peke yake isaidie, inabidi amejiongeza ma skills zingine. So wadau, hapa ndo penye Remmy Ongala manze usikia amejiongeza skills za kupiga gita. Hapo ndo pia akaanza kuwa songwriter na akajua like okay, it's about time sasa aanze kufanya nini, kuimba mwenyewe. Nao wadau, ikifika hii time bandi ya baba yake ikakuwa shifted kutoka Tanzania ikaletwa wapi? Ikaletwa Kenya. So hii time yenye bandi ya baba yake imekuwa shifted from Tanzania to Kenya. Ah, before that, wacha turudi nyuma kiasi. Before that, when it got to around 1978, Remmy Ongala alitokanga sasa, alitoka Congo akaenda Tanzania, unaona, Dar es Salaam.
So huko ndo penye usikia dawa akajoin mabands, akaanza kuwa popular nini hivyo. Alafu unajua alikuwanga unique na huyu msee, nakwambia venye nywele yake haikuwa ikatwa, alikuwanga so shy. Reports zina dictate that Remmy Ongala alikuwa very shy, na juu alikuwa anasemanga, "Manze jo, mimi sikai kama watoto wengine yako na marasta zimesokotwa," unaona. So wadau usikii, wakati Bob Marley alikuwa ameshaanza kuemerge, amekuwa msee deadly pia ile pande ingine za Jamaica. Remmy Ongala aka happen kuona ngoma za Don Bob Marley, akaona venye Bob Marley ako na manywele ziko fiti kama zake, lakini ni vile ameziarrange, amezisuka, unaona. So Remmy Ongala akagundua, ah, kumbe siko different, ni tu sijazi arrange manzejo. Aka arrange pia zake, akazishikisha, akaweka zile locks nini and stuff hivyo. So akakuwa so proud of himself again. Wadau, hapa ndo venye Remmy Ongala akaanza sasa kutoa mangoma manzejo, pole pole anazipiga nini. So hizi ngoma zake zilikuwa like tu ni typical African songs, unaona. Alafu akakuwa guitarist deadly, like anything yenye ingewapatia food, Remmy Ongala alikuwa kwa front line. Unaona wadau, juu life manze ilikuwa ngumu na ni yeye ndo breadwinner. So imefika to a point yenye wadau, Remmy Ongala usikii ametoa mangoma zenye sasa zimeanza kushika Watanzania mbaya sana. It got to a point yenye rumors huwa zinasema people close to him waliwahi sikia Remmy Ongala ile ngoma ya kifo, hiyo ngoma nimekuwa nikiwaimbia, kifo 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 hakina huruma tiririri. So ati time yenye Remmy Ongala alikuwa anaimba hivyo, alikuwa anasema ati kama angekuwa na uwezo wa like kuchallenge death, aihonge ndio isimchukue, ama ikitaka kumchukua imwambie. Ati zile time zenye like the angels of death wakikama wamshow like, "Wewe Remmy Ongala, tutakujia siku fulani." Lakini pia hiyo ni kufikiria ingine deadly, ati tutakujia siku fulani, wewe tuambie siku tutakujia, akuwe prepared, unaona, ama kama ati anaweza ihonga ihonge, lakini si unajua hizo ndo vitu zenye like human beings hawananga control over. So hivyo ndo venye ika indicating like at one point tu, si unajua atadedi. So wadau, I hope by now sijapoteza msee yoyote, unaona. Na kama by now una enjoy hii mambo, hii ndio the new look, nataka bana tu subscribe kwa hii YouTube channel. So tuendelee. So wakati Remmy Ongala alifika point fulani manze, juu nyinyi mnasema leo ati musicians huanga wana ngoma zao zinakuwa zinakataliwa. Manze Remmy Ongala ngoma zake zilianza kukataliwa huko ma 90s manze kitambo, na the same same station yenye inakatalia hadi leo ngoma za watu kama akina Diamond juu ya copyright, community guidelines na vitu kama hizo tu. So kuna ngoma fulani yenye Remmy Ongala alitoanga kwa album fulani yake yenye inaitwa Mambo kwa Soksi, like Things in the Socks. So Mambo kwa Soksi ilikuwa ni issue ya relationship ya bed affairs. So mambo na sex nini, Remmy Ongala alikuwa anasema ati kama unataka have sex bana, have sex ukitumia condoms, kwa sababu manze joy life huku nje watu wanapitia mambo mengi, unaona. So Remmy Ongala usikia hadi hiyo ngoma yake bana, mainstream media ya Tanzania ilikataa kucheza hizo ngoma ikisema, "Ah, hii buda wewe unataka kutuweka kwa ngori wewe Remmy Ongala." Ah, but huko nje imagine wasee walikuwa wanaipenda hivyo nini. So wadau, kuna one milestone yenye Remmy Ongala ako nayo na imeshindwa kubreakiwa hadi leo na the current musicians, unaona, kama Diamond, kama Rayvanny, like you can name all the Bongo Flava musicians wameshindwa kubreak. Remmy Ongala ako na ngoma fulani yake yenye inaitwa hiyo Kipenda Roho, ilikuwa played hadi Bollywood, Hollywood, Nollywood manzejo, Hollywood I mean. So umse hii ngoma yake ilikuwanga played kwa one of the biggest cinemas zenye ziliaichezanga za Oliver Stones. Mwenye hiyo sinema, mwenye aliacting hiyo movie anaitwanga Oliver Stones. Natural Born Killers. Kama mjaiona Natural Born Killers, endeni muone hiyo ngoma yake ya Kipenda Roho iko hapo, unaona. Na wase wenye walimweka kwa hii map ni the world, ni world record, world music records or something. Hiyo time zilikuwa zinaitwa hivyo, kama venye unaweza sema Grammy Records hivyo sahi. So hivyo ndo venye Remmy Ongala, hii ni rekodi yenye imeshinda wase wote kubreak hadi leo, wadau siki. Now Remmy Ongala amecome up clean, ametoa mangoma, wa Tanzania wote wanampenda, ameenda across Tanzania over the borders hadi huku Kenya. Si unaona tulikuwa tunamsikiza na mimi hata sikuwa namjua hiyo time. So wadau usikii, it comes to a point yenye inasemekana in as much as Remmy Ongala alikuwa aliambiwa asiwahi nyoa nywele, jamaa akakujanga tu akasema ati like alifika point yenye alikuwa anataka kuokoka akaamua kunyoa nywele zake.
Unaona, na msisahau nimewakumbusha ule mganga alikuwa amesema like you don't have to shave your hair, kwa sababu ukishave hair yako that's the end of you, motherfucker. So hiyo ndo venye Remmy Ongala usikie ati alibattle illness zingine zenye hadi yeye mwenyewe haelewi, ati ugonjwa za figo, unaona, akakuwa tu diabetic for like over 20 years. So hii kitu akasemanga kwa ngoma, akatoa ngoma fulani hadi akisemanga like ati kwa music kuna mambo mingi sana manze, unaona. So wadau, hivyo ndo venye Remmy Ongala alishave nywele yake akaanza kufanya zile non-governmental organizations, hizo programs akisaidia wasee. But usikii wadau, hivyo ndo venye sasa Remmy Ongala aliendelea kuproceed na life yake bila like kukua na zile nywele zake, like the typical look yake alishave. So wadau, it comes to a point in around 2010, December 13th, 2010, man, wakati this guy alipiga blanketi teke man. Remmy Ongala alisuccumb to death. So inasemekana major reasons zenye zilifanya akadedi ni hizo battling illness for the longest. Alibattle illness for like over 20 years tu aking'ang'ana. You know, sometimes fights unaendanga vita na inafika point yenye either unaweza shinda ama ulemewe. So ni kama alibao, alithrow in the white towel na that's how we lost a legend, unaona. So wadau, hiyo ni 2010. So from 2010 to now ni some few years after jamaa alidedi, but you can tell ngoma zake bado zinapigwa like all over na ziko na the same same gist ya venye hadi unaweza dhania anaongelea vitu za leo manze jo. So that's how really Remmy Ongala alipass, but you see hata kama amepass, music yake ilienda beyond borders, man. Hey, ingia YouTube uangalie mangoma zake, ni mangoma deadly deadly na ni hizo time guitarist. Huyu msee unaona venye ni alikuwa guitarist moja deadly hadi sahii hakuna mtu wenye ati anaweza kuwa anamlemea tu ile fiti kabisa. So usikie hata huyu Remmy Ongala ndo watu wenye walikamingi up na the genre ya Bongo Flava, unaona? Ni one of the pioneers wenye waliletanga Bongo Flava na it is what it is now, man. So that's how, man, things ended. Na that's how Remmy Ongala will take over like Tanzania and Dar es Salaam and across the borders. Msee alizaliwa huko Congo akaenda aka shift. So you never know manze jo, saa zingine you might shift and mambo ikufungukie, unaona. So if by now umeona hizi stories mpaka hapa, I hope you really enjoyed, man. Na kuwa honest, tupatie hapo opinion zenu on what we should improve more na pia on what we should be doing next, unaona. I'm always here tuko hapa always for you guys. Nyinyi mtupe tu feedbacks, tutaangalia, tutajibu messages zote. Yeah, thank you so much guys, na may the good Lord bless you. So usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Thank you so much guys.